Wengine wameamka wako mahospitali, wengine hawawezi, wengine wamekufa usingizini, wengine walisema hebu ngoja nikachukue mzigo wangu basi, lakini wakati anaenda kuchukua mzigo, naye amekuwa mzigo uko barabarani tena.
Amina.
Bwana asifiwe. Sio kwamba wewe umetenda mema sana, sio kwamba unapoangaliwa labda umetoa sadaka, umetoa zaka. Hapana, ni upendo wa Mungu kwako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema msiudharau uvumilivu wa Mungu, msione uvumilivu wa Mungu kuwa ni upumbavu, bali itumike kama fursa ya kumrudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Moyo wako ndio uzima wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tunasema mtu amekufa kwa sababu moyo wake hauko sawa, na shetani anachopambana nacho ni uzima, na uzima ni moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani akivuruga moyo, amevuruga uzima wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akitoesha ile amani ya moyo, basi ameondoa uzima. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema hata kama ukiwa na mali, ukiwa na fedha, inasema hivi, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Hebu tukasome ile Yeremia, tukasome kitabu cha Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto.
Amina.
Hataona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Amina.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 9 Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunaweza kujua mambo mengi. Unaweza kujua kwamba huyu anaenda kanisani, unaweza kujua huyu kwamba yuko hivi, lakini kitu kimoja huwezi kujua, huwezi kujua moyo. Bwana asifiwe sana. Mungu anatafuta moyo ubadilike, na shetani anatafuta moyo ubadilike. Vita viko kwenye moyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya.
Mungu akifanikisha kubadilisha moyo wako, basi ujue umesaidika au ujue umekombolewa.
Ndio.
Hapo
Haleluya.
Lakini shetani akibadilisha moyo wako, basi ujue umepotea.
funikeni nguo,
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya. Kwa
funikeni kamba.
Amen.
maana Biblia inasema huko ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Ndio.
Na ndio maana Biblia inatuambia tuulinde huo moyo, kwa sababu huo moyo ndio unatoa chemichemi za uzima. Je, moyo huo ukiharibika utatoa chemichemi gani tena?
Hakuna.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana jioni ya leo tunasema mrudie Yesu ili afufue moyo, ili chemichemi zitoke zilizo za uzima.
Haleluya. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Tukisoma kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 23 ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mungu amemuumba mwanadamu kwa jinsi ya ajabu sana.
Amen.
Amen.
Tunaweza kumuona anapendeza, tunaweza kumuona anavutia, lakini kitu kimoja hatuwezi kujua ni moyo. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Moyo wa mwanadamu hatuwezi kuujua.
Uko vipi hatuwezi kujua, lakini tunaweza kuona nje jinsi alivyo, jinsi anavyopendeza, jinsi anavyovutia, lakini moyo wake hatujui ulivyo.
Amen. Ah. Ndio.
Na Mungu anachotaka kuona ni moyo ubadilike.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo hii kuna watu wanavaa suti lakini wanashinda kwa waganga.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wana mionekano mizuri lakini mioyo yao haionekani kama ilivyo.
Ndio. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Na Mungu anataka mioyo ndiyo isaidike, mioyo ndiyo ikombolewe.
Amen. Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi, mgeuzwe nia zenu, nafsi zenu za ndani zigeuzwe na mfanywe upya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukisaidika ndani, ukibadilishwa, basi hata nje mabadiliko yanakuwa ni kawaida tu, yanakuwa ni kawaida, wala hutalazimisha kubadilika.
Eh. Ndio.
Lakini cha kwanza kibadilike ni moyo.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usihangaike na mwili kwanza kabla hujasaidika ndani.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usihangaike na mwili kama ndani bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakikisha ndani umesaidika, ndipo nje ubadilishe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kunakuwa hakuna faida kubadilisha nje wakati ndani bado.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Unajua, nikwambie kitu kimoja, shetani akikamata moyo wako, leo hii dunia iko kama ilivyo kwa sababu ya mioyo ya watu jinsi ilivyo.
Mm. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata biashara unayoifanya, usipoteka mioyo ya watu hupati pesa.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima watu wapende unachokifanya ndipo upate hela. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu naye pia anaangalia moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo unaompendeza ndio ule moyo unaosaidika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio ule moyo ambao unapata fedha kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amina.
Lakini shetani akiondoa amani ndani ya moyo wako, wewe unakuwa tena sio mtu wa kawaida.
Amen.
Na mtu anafanya kulingana na moyo wake.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, vimtokavyo mtu ndivyo vilivyomjaa.
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Na Biblia inasema pia kwamba katika chemichemi moja, je, kunaweza kutoka maji matamu na machungu?
Amen. Eh.
Jibu ni hapana.
Hapana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kilichomjaza mtu moyoni ndicho kitakachomtoka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haiwezekani ukajaa mabaya alafu ukatoa mema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo hii tunalalamikia watu jinsi walivyo, lakini wanatoa vile vilivyomo ndani ya moyo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanatoa vile vilivyomo ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hawa nao
Amen.
Bwana asifiwe sana.
wanatutania hawa.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yote yanayoendelea duniani ni kwa sababu ya moyo ulivyo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hata tunaoona watu hawafai, watu wamebadilika, lakini yote chanzo ni moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yote sababu ni moyo. Moyo ukibadilika, basi hata dunia itabadilika.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata zamani wakati Mungu anaangamiza, kilichobadilika ni moyo wa mwanadamu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema watu hao wananiheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami.
Hallelujah. Mm.
Mungu anachotaka ni moyo, ndugu yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Wala hataki sadaka, wala hataki pesa.
Ndio. Ndio.
Mungu anachotaka ni moyo, moyo
Hallelujah.
Amen.
uliopondeka, moyo ulionyenyekea, moyo uliovunjika kwa ajili ya Bwana.
Eh. Amen. Amen. Hallelujah.
Hiko ndiko Mungu anachopenda tu, hiko ndicho Mungu anachotaka tu. Jioni ya leo, Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Tukisoma Waefeso 4 mstari wa 23, Biblia inasema hivi, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavue utu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mathayo 22 mstari wa 37, Biblia inasema hivi, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ukitaka usaidike, ukitaka upone, basi Mathayo anatuambia, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Moyo uliosaidika ni ule moyo unaompenda Mungu. Moyo ulio salama ni ule moyo uliomrudia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Moyo ambao umekubali kugeuzwa, Moyo ambao umekubali kubadilishwa, moyo ambao umesema kwamba mimi Bwana, haya nimeyachoka, haya siyataki.
Ndio. Haleluya.
Lakini kwa akili za mwanadamu hauwezi, kwa akili zako binafsi hauwezi.
Ndio.
Na ndio maana tumemleta huyu Yesu ambaye anaweza kubadilisha.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumeleta hii nguvu ya ziada inayoweza kubadilisha, hii nguvu ya ziada ambayo inaweza kukutoa.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Hii nguvu ya ziada ambayo inaweza kukutoa kwenye majuto, inaweza kukutoa kwenye tabu, inaweza kukutoa kwenye majuto.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vifungo vyote vinaanzia moyoni. Bwana asifiwe. Ukiona umezidiwa moyoni, basi hata mwilini unakuwa hauna nguvu.
Ndio.
Hauna nguvu tena ya kumtaja Mungu.
Eh.
Hauna nguvu tena ya kumsema Bwana na kuhitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ndani kuliko chemichemi za uzima hautoki tena uzima, bali unatoka mauti.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Lakini moyo ukigeuzwa, ukitoa chemichemi za uzima, basi moyo unakuwa salama na unasalimika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo wako unaweza kugeuzwa jioni ya leo.
Ndio.
Yesu anaweza kageuza moyo wako jioni ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wewe tu kuamua vile moyo wako unataka. Biblia inasema hivi, nimeweka njia mbili mbele yako, uzima na mauti, wema na ubaya. Bwana asifiwe sana. Alafu Mungu anasema nakushauri, chagua uzima ili upate kuishi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Mungu hakulazimishi kuchagua uzima, lakini anakushauri kwa sababu hiyo ndiyo njia salama.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndiyo njia ambayo utaweka moyo wako salama.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo njia ambayo ukiendea moyo wako utasalimika.
Amina.
Hiyo njia ukiendea moyo wako utaokolewa. Nia yako ya ndani itabadilishwa, nawe utafanana na Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitishwe kwa vile watu walivyo, usitishwe kwa vile watu walivyokusema, lakini jioni ya leo yuko Yesu ambaye anasema ya kwamba nitabadilisha historia yako. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Amen.
Nitaanza na wewe. Yesu anasema yuko tayari kuanza na wewe jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Hataangalia yale uliyofanya, hataangalia kule ulikotoka, wala hatahesabu tena makosa yako ya nyuma. Bwana asifiwe sana. Mioyo ya wanadamu inaumizwa kwa sababu tunawategemea wanadamu.
Haleluya.
Mwanadamu ndugu yangu anabadilika.
Ndio.
Mwanadamu ndugu yangu hana waranti ya uhakika.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini huyu Mungu anasema hivi, mimi nitakuwa na wewe hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yesu
Amen.
Amina.
anasema ukiniamini hata ukifa utakuwa unaishi. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo waranti ametoa Yesu peke yake ya kwamba mimi sitakuacha wala sitakupungukia. Ni Yesu pekee ndiye amesema.
Amen.
Mwanadamu hajawahi kukwambia kitu kama hicho. Anaweza akakwambia leo, lakini kesho ikawa tofauti.
Amen.
Lakini kesho ikawa tofauti.
Amen.
Akawa sio yule aliyekwambia ya kwamba anakupenda, ya kuwa sio yule aliyekwambia ya kuwa sitakuacha.
Haleluya.
Anakuwa sio yule tena aliyekwambia ya kuwa nitakuwa na wewe, ya kuwa anakuwa sio yule tena aliyekwambia nitakusaidia. Lakini huyu Yesu huwa habadiliki. Akikupenda leo huwa anaenda na wewe hata milele. Hata ukifa yeye anasema utaishi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini kwanza ubadilishe moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini kwanza ubadilishe moyo wako.
Kanije.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanije sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Nia yako ya ndani ibadilishwe. Je, nia yako inataka nini? Nia yako inapenda nini? Nia yako inafanya nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Usisukesuke tu watu wakati moyoni mwako, moyo unaujua wewe mwenyewe.
Amen.
Moyo wako vile ulivyo unaujua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema mgeuzwe nia zenu za ndani. Hajasema tugeuzwe mwili, amesema ugeuzwe kwanza ndani.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa
Amina.
Amen.
maana ndani ndiko zinakotoka chemichemi za uzima.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana Biblia inatuambia tulinde mioyo yetu kuliko vyote tunavyovilinda, kwa sababu mali huwa zinapotea, kwa sababu pesa huwa zinapotea, watu huwa wanapotea, lakini Biblia inapokuambia ulinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa
Amina.
Ndio.
sababu moyo huwa haudanganyi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kudanganya watu, lakini moyo wako huwa haudanganyi.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Na Yesu anasema hivi, mimi nazichunguza nia za mioyo.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na baada ya kuyachunguza nia za mioyo ndipo ninapotoa hukumu yangu.
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu hukumu kwa vile unavyoonekana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anahukumu kwa ile nia yako ya ndani.
Eh.
Ile nia yako ya ndani inasema nini?
Ndio.
Ile nia yako ya ndani inakiri nini?
Eh.
Ile nia yako ya ndani inataka nini?
Ndio.
Ile nia yako ya ndani inasemaje kwa habari ya Mungu? Inasemaje kwa habari ya maisha haya?
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema mkibadilisha hizo nia basi mtakuwa mmeokolewa. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo nia isipobadilika hautakuwa umeokoka. Hautakuwa umeokoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie tu mtu wa Mungu jioni ya leo, Mungu anakupenda.
Mm.
Mungu anakupenda sana.
Haleluya.
Siwezi hata kueleza vile Mungu anavyokupenda.
Ndio.
Siwezi kueleza vile Mungu anavyokupenda.
Amen.
Siwezi kueleza vile Mungu anavyokutaka.
Amen.
Lakini nikwambie tu neno moja kwamba Mungu anakupenda. Jioni ya leo unaposikia neno hili, jua kwamba Mungu anakupenda na Yesu anataka umrejee. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema kucheka kwenu na kugeuzwe kuomboleza, ili mumrudie yule Mungu ambaye amewaumba.
Haleluya. Ndio.
Chukua hapa kidogo kidogo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa anapendeza, mwanadamu alikuwa anavutia.
Eh. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mwanadamu alipoumbwa, nia yake ya ndani ilikuwa inamtamani Mungu.
Mm.
Nia yake ya ndani ilikuwa anampenda Mungu. Na ndio maana bustani ya Edeni, jioni Mungu alipokuwa akienda akiwatembelea, nao wanadamu wanakuwa tayari. Lakini pale baada ya mwanadamu kugeuka nia ya ndani, Mungu anamuuliza Adamu, Adamu uko wapi?
Eh.
Kwa sababu nia ya ndani imebadilika. Kwa sababu nia ya ndani sio ile tena ya kwanza.
Haleluya. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alipokuja bustani ya Edeni, nia yake ni bado kuongea na mwanadamu. Nia yake ni bado kuzungumza na mwanadamu. Nia yake ni kuonyesha bado anampenda mwanadamu. Lakini mwanadamu kwa vile nia yake ya ndani imebadilika, sio Mungu anayemwacha mwanadamu, ila mwanadamu ndiye anamwacha Mungu.
Ndio.
Sio Mungu anayemtenga mwanadamu, ila mwanadamu ndiye anamtenga Mungu.
Eh.
Kwa sababu Mungu yeye ndiye chanzo cha uhai wetu.
Haleluya. Ndio.
Hatuwezi kumtenga. Yeye Mungu hawezi kututenga, lakini sisi tunaweza kumtenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kulingana na nia zetu za ndani.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Amina.
Tunaweza kumkataa Mungu kulingana na nia zetu za ndani.
Mm.
Kwa midomo tunaweza tukamkiri, kwa midomo tunaweza tukamkubali, lakini nia zetu za ndani zinasema nini kwa habari yake?
Ndio. Amen.
Nia zetu za ndani zinatamka nini kwa habari ya Mungu?
Ndio.
Hiko ndicho Mungu anaangalia, wala angalii mdomo wako, wala angalii vile unasema.
Mm.
Mungu anaangalia nia yako ya ndani inataka nini. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa vile nia yako ya ndani inavyozungumza ndivyo ulivyochagua. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Katika zile njia mbili hauwezi kusema mimi siko kwenye njia yoyote.
Ndio.
Kama uko kwenye njia ya Mungu, basi jua uko kwenye njia ya upande wa pili. Kama uko kwenye njia ya upande wa pili, basi jua uko kwenye njia ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna njia tatu, ziko mbili tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Njia ya upotevu na njia ya uzima. Na hizo njia zinachaguliwa moyoni, zinachaguliwa kwa nia ya ndani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu hajalazimisha mtu achague, ila Mungu amemshauri mtu achague, achague uzima
Ndio. Amen.
Amina.
ili apate kuishi.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Achague uzima ili apate kuishi.
Amen.
Hiyo ni namna gani Mungu anampenda mwanadamu? Ndiyo kama ilivyokuwa kwenye bustani ya Edeni, anamuuliza Adamu, Adamu uko wapi?
Ndio.
Adamu anasema nimejificha.
Mm.
Amina.
Mungu anamuuliza kwa nini umejificha Adamu? Nia ya ndani inamwambia Adamu kwamba uko uchi. Bwana asifiwe sana. Moyo wake Adamu unamwambia uko uchi. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Mungu anamuuliza Adamu, nani amekwambia uko uchi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, mmekula lile tunda ambalo nimewaagiza msile? Bwana asifiwe.
Amen.
Kesi ilikuwa ndogo inaenda kuisha, lakini Adamu hakutaka iishie pale.
Ndio. Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nia ya ndani, kwa sababu shetani alishavuruga nia ya ndani, basi Adamu alifanya kukosea.
Eh.
Basi Adamu alifanya kinyume na Mungu.
Ndio.
Basi Adamu alinena kinyume na Mungu.
Ndio.
Mungu alitegemea huyu mtu huenda atasema Mungu nisamehe kwa vile nimekula tunda uliloniagiza nisile. Lakini bado yeye Adamu anataka mazungumzo yaendelee. Hataki kukubali kama alikosea.
Haleluya.
Hataki kukubali kama anatakiwa atubu. Jioni leo nikwambie mtu wa Mungu, kubali kunyenyekea.
Haleluya.
Kubali kushuka ili Mungu akusamehe.
Amen. Amen.
Kubali kushuka.
Amina.
Ndio.
Kubali kusema kwamba nimekosea jioni ya leo.
Ndio.
Alafu uone Mungu anavyokusamehe. Alafu uone Mungu anavyokukaribia.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hivi, nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza inabidi sisi tumkaribie Mungu, kwa sababu sisi ndio tumetoka kwenye kusudi la Mungu.
Ndio. Amen.
Na Mungu hajatuacha, ila sisi ndio tumemwacha Mungu. Na ndio maana Biblia inasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi.
Amen.
Kwa hiyo kwanza kumkaribia ni sisi kwanza tumkaribie Mungu.
Haleluya.
Na sio tuanze kumuita Mungu tukaribie wakati bado sisi hatujataka kumkaribia Mungu kwa nia zetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakupenda mtu wa Mungu.
Haleluya.
Na ndio maana amekufanya hivyo ulivyo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu hafanani na kiumbe kingine chochote.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu anaweza asiwe na mikono, asiwe na miguu, lakini ule upekee wake utabaki kwa upekee tu.
Ndio.
Hata hicho mwanadamu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama mwanadamu akiwa hana macho, hawi mbuzi, huyo atakuwa mwanadamu tu. Hivi unaona vile Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa heshima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ametuumbia mema, lakini mioyo yetu inataka nini?
Ndio. Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mioyo yetu inakiri nini kwa habari ya Mungu?
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mioyo yetu inasema nini kwa habari ya Mungu? Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi kuwa nje unavyoona kwenye nafsi yako.
Ndio.
Ukijiona wewe hufai kwenye nafsi yako, basi jua ndivyo ulivyo. Najiulize kwa ajili gani unajiona hufai basi.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujue kabisa shetani ameshaharibu, ameshavuruga amani ya moyo, ameshakupa tunda nawe umekula. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameshakutenga na ule uso wa Mungu. Shetani ameshasababisha wewe ukae mbali na Mungu, na ndio maana huna amani tena, na ndio maana huna furaha tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu leo hii wanatembea, lakini mioyo yao iko mbali sana na Mungu. Mioyo yao ina mawazo, mioyo yao inajuta.
Ndio. Ndio.
Wengine wanaingia sehemu ambazo wanajuta kwa nini waliingia, kwa sababu mioyo yao iliharibika tu, kwa sababu mioyo yao iliwadanganya tu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Moyo ukikudanganya unaweza kufanya chochote duniani na ukaona ni sawa. Unaweza kulaumu watu wanaojiua, lakini hujui mioyoni mwao walipitia nini.
Ndio.
Unaweza kulaumu watu wanavyofanya, lakini mioyo yao ndio chanzo. Bwana asifiwe sana. Na ndio
Amen.
Amina.
maana Biblia inasema mgeuzwe nia zenu za ndani, kwa sababu nia ya ndani ikibadilishwa, hautaanza tena kujiua, hautaanza tena kujinyonga.
Haleluya. Ndio.
Bwana asifiwe sana. Kwenye magumu utajiona uko peke yako, utaona una mtu wa tatu ndani ya huo moto.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Utaona kuna malaika wamefunga kinywa au simba. Utaona kuna malaika Mungu amewatuma kwenye tatizo lako.
Haleluya.
Utaona tena hauko peke yako, utaona una msaada mwingine ambao wanadamu wameshindwa kukupa.
Amen. Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi, amani ninayowapa mimi tofauti na hii ulimwengu unapotoa.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana. Ni tofauti na wanadamu wanapotoa amani yangu ninayowapa. Huyo ni Yesu anakuita jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi jioni ya leo
Amen.
najua umesikia maneno mengi,
Amen.
lakini neno moja tu la muhimu ni kwamba mpokee Yesu jioni ya leo.
Ndio. Haleluya.
Amina.
Mengine yote unaweza kusahau, lakini kumbuka neno moja kwamba Mungu anakupenda, alafu anataka umrudie jioni ya leo.
Ndio. Haleluya.
Bwana asifiwe. Kwa Mungu anakupenda, alafu anataka atengeneze na wewe jioni ya leo.
Amen. Haleluya.
Anataka mwanze upya jioni ya leo.
Ndio.
Amina.
Usijione kwamba wewe ni mkosaji sana. Usione kwamba wewe umekosea sana.
Ndio.
Hata wale waliomuua Yesu walimuuliza Petro, tufanyaje sasa? Maana sisi ndio tumemuua.
Amen.
Akawaambia hivi, tubuni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao walimuua.
Amina.
Wewe umefanya kosa gani kubwa sasa mpaka Mungu asikusamehe jioni ya leo?
Amina.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu yuko mahali hapo kukusamehe jioni ya leo, wala hajapata kitu kingine. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Tukamwabudu Mungu wakati unatafakari, wakati unajiuliza, wakati unajiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu pekee na jibu la kweli ni Yesu, kwa sababu yeye ndiye alikufa kwa ajili yetu.
Hey, vipi? Hey, ndio sisi bwana.
Biblia inasema ni ngumu sana kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu aliye mtakatifu, lakini mtu anaweza akathubutu kutoa uhai wake kwa mtu aliye mwema.
Nimekuchukua upo humu. Nimekuchukua humu humu. Hey, hey. Ndio hivyo dogo, sasa tumeokoka, si unaelewa?
Yesu alitoa uhai wake ili mimi na wewe tuokolewe, ili na mimi na wewe tustahilishwe, kwa maana hatukustahili.
Eh, karibu. Karibu bwana. Ah, upo humu utaona namalizia hapa hapa.
Tukienda kwa sheria hatukustahili, hatukustahili, lakini Yesu yeye alikuja.
Eh, amen.
Biblia inasema hivi, lakini mimi nalikuja ili muwe na